Kimejizolea ushindi wa viti viwili kwenye wadi ya Hell's Gate na ile ya Huruma katika chaguzi ndogo zilizoandaliwa hiyo jana kote nchini. Chama cha UDA, Wiper na ODM kikijizolea kimoja vilevile kwenye maeneo matatu. Vilevile mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Kwenye wadi ya Kiamokama, kaunti ya Kisii, mwaniaji wa kiti hicho kwa tikiti ya chama cha ODM Malak Matara aliibuka mshindi baada ya kuzoa kura 1907 kati ya kura 5963 zilizopigwa, ikiwa ni asilimia 54.94 ya waliojitokeza kupiga kura hiyo. Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya mwakilishi wa wadi hiyo Kennedy Manya kufariki Novemba mwaka jana. Awali kulishuhudiwa machafuko nje ya kituo cha Moremani na kusababisha kukamatwa kwa mwaniaji wa tikiti ya chama cha UDA akiwemo wale wanaomuunga mkono.
Things were peaceful, everything ran on well until last evening when some people who feel entitled decided to use the police to intimidate wananchi.
Naye Lucy Ng'endo aliyewania kiti cha wadi ya Huruma kwenye kaunti ya Uasin Gishu na tikiti ya Jubilee akiwapiku wenzake baada ya kuzoa kura 2498. Naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye pia ni mjumbe wa Cherangani Joshua Kutuny akieleza kuwa chama cha Jubilee kilisalia stadi licha ya mawimbi kutoka kwa chama cha UDA kinachojihusisha na naibu wa rais William Ruto.
Dhihirisho kwamba chama hiki bado ni chama cha wengi katika sehemu hii na taifa kwa ujumla, na tunataka kuchukua nafasi hii kwanza kumpatia pongezi Mheshimiwa Lucy kwa kunyakua ushindi huu na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Jubilee. Mimi nakufulia kofia eko sana, na mikakati ambayo chama imeweka ndio imeweza kusaidia kuweza kunyakua kiti hii na kukirejesha tena kwa chama tawala.
Ama wachache walikuwa viongozi, lakini sisi wote hatuwezi kuwa viongozi at the same time.
Ishanga Virginia Wamaitha.
Hili likishuhudiwa vile vile kwenye wadi ya Hell's Gate mjini Naivasha baada yake Virginia Wamaitha aliyepeperusha tikiti ya chama cha Jubilee kumtawala mpinzani wake wa karibu Jonathan Warothe kwa kura 3955 dhidi ya kura 2742.
Kuna watu walikuwa wanafikiria kutakuwa na furugu. Unajua ile shida imekuja Nakuru kidogo ni kwa sababu uchaguzi uliharibika kidogo kwa kituo fulani, alafu watu wetu wengi wale ambao ni wazee wakongwe wakaenda ni nyumbani na hawakurudi.
Mheshimiwa, wakati mko bunge tulikuwa tumeongea maneno ya kubadilisha jina Hell's Gate, at least iwe na jina mzuri kidogo kama Heaven's Gate Ward ama Mirera Ward ama Karagita Ward.
Mambo yakabadili mkondo magharibi mwa kaunti ya Nakuru kwenye wadi ya London baada ya chama cha UDA kilichopeperushwa naye Anthony Zuku Wachira kupiku kile cha Jubilee kwa kura 1707 dhidi ya Francis Njoroge aliyepata kura 1385. Zoezi hilo lilisheheni vurugu na kushirikisha kiwango kidogo mno cha asilimia 24.71 cha upigaji wa kura. Kura zilizopigwa kwenye wadi hiyo ni 4541 pekee, ikiwa ni asilimia 24.71, wadi iliyo na sajili ya wapiga kura 18,380. Kwingineko kwenye kinyang'anyiro hicho, Sebastian Muli wa chama cha Wiper alizoa ushindi kwa kura 3892 na kumbwaga mpinzani wa karibu wa chama cha Muungano Joseph Kioko aliyepata kura 878 pekee.
Yage Gori.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.